Bismillahi rahmani rahim. Kuna ndugu yetu anauliza swali, nataka kupata ufafanuzi wa hili. Kuna rafiki yangu anatarajia kuolewa mwakani Inshallah mwezi wa kwanza. Sasa ameambiwa eti awe ndani katika nyota, yani katika kuangalia kwao nyota wamesema akae ndani. Sasa anahitaji kujua jambo hili katika dini, nini hukumu yake? Ni halali kuangalia hivyo wanavyosema nyota au? Maana mie pia sielewi, naomba ufafanuzi. Yaani wamefanya kwa kigezo cha kuangalia herufi za mwanzo katika majina yao, wanasema awe ndani. Aljawabu, katika mambo ambayo kuwa Muislamu au Waislamu tunakatazwa ni jambo zima la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na jambo lolote lile. Wa shirku min akbar al-kabair, ni katika madhambi makubwa ambayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakemea sana katika Qur'an. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, faman kana yarju liqa'a rabbi, anayetaraji kukutana na malipo ya Mola wake, falyamal amalan saliha, afanye vitendo vilivyo vyema vizuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, asishirikishe Mwenyezi Mungu katika matendo yake na kiumbe mwingine yoyote. Na tukifahamu katika Uislamu swala la kujua ghaib, swala la kujua siri ya mambo yaliyofichikana, hili ni swala ambalo kuwa la yahtassu bihi illa Allah, jambo hili hakuna anayehusika nalo isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, kul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema hakuna anayejua katika walioko mbinguni na walioko katika ardhi, hakuna anayejua ghaibu yaliyofichikana isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wala yudhhiru ala ghaibihi ahada, wala Mwenyezi Mungu haidhihirishi ghaibu zake, mambo yake ya siri hayadhihiriki isipokuwa kwa yule ambaye atamchagua katika viumbe vyake. Wala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasul, kwa hiyo yote isipokuwa yule ambaye kuwa ataridhika, atamridhia katika mitume wake, basi atamdhihirishia ghaibu hiyo. Kwa hivyo swala hili la kwenda kuangalia nyota au la kwenda kwa mganga ni masala ambayo kuwa kisheria hayafai, kwa sababu nyota hazikuwekwa kwa ajili ya kuangalia mambo ya ghaibu, mambo ya siri. Nyota ni dalili miongoni mwa dalili za uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyota zinaweza zikatumika katika njia za ilmu ya falak tari, katika ilmu ya falak tari kuweza kufahamu baadhi ya nyakati au kufahamu baadhi ya njia katika bahari na mengineyo. Tari ziko ilmu za nyota, lakini sio katika masala haya ya kwenda kuangalia nyota ikisha kumwambia mtu kaa ndani kwa sababu nyota yako inasema kadha wa kadha wa kadha. Hilo swala kisheria halifai na ni katika shirki, na inampasa huyo mwanamke ambaye kuwa ameambiwa maneno hayo aache kuyatekeleza kwa sababu hayana usahihi wowote ndani yake. Aendelee kufanya shughuli zake pamoja na kuchunga misingi ya kisheria katika kutoka, kwa sababu mwanamke katika kutoka kwake iko misingi ya kisheria anatakikana aichunge, kwa sababu hakupewa uhuru wa kutoka tu anavyotaka kama vile ambavyo kuwa mwanamme anatoka. Takikana atoke akiwa amevaa stara kamili, ajiepushe na baadhi ya mambo. Wala hatusemi kwa mwanamme atoke tu anavyotaka yeye, la, lakini mavazi ya mwanamme tayari ama mwili wa mwanamme uko tofauti na mwili wa mwanamke. Kwa hivyo mwanamke amepewa kanuni zake zaidi katika kutoka kuliko mwanamme. Kwa maana hiyo kitendo hicho kinazingatiwa ni shirki, na atakikana akiache huyo ambaye amefanya shirki hiyo, na huyo ambaye kuwa yeye amepewa hiyo taarifa ya kwamba akae ndani, basi aache mara moja, kwa sababu kuamini kitendo hicho ni kuamini shirki. Kwa Kwa hivyo na yeye atakuwa anasadikisha swala hilo, atakuwa anaingia vile vile katika shirki. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.